Mimi naamini mtu aliyeokoka ana mtu wake wa kwenda kumuokoa. Mtu aliyeokoka kabisa kabisa. Kuna watu fulani sasa hivi wanajifungia ndani eti mtakatifu. Mtakatifu, wewe sio mtakatifu, hujaokoka, hujaokoka. Mimi naamini mtu aliyeokoka kweli kweli, yeye atakuwa anafikiria kwamba hivi nitaenda kutoaje yule mtu ambaye anaumia moyo, maisha yake machafu. Nitaendaje kumnasua yule mtu aliyenasa kwenye dhambi, aliyenasa kwenye uangamivu ule? Nani? Yaani anakuwa anafikiria vitu kama sio, atakuwa anafikiria kuomba yeye ni kujifungia ndani au kutembea kiutakatifu takatifu kwamba mimi sasa naogopa kutenda dhambi. Hujaokoka, hujaokoka. Hujaokoka kabisa, kwa sababu dunia hii itakuwa kipimo kwamba wewe umeokoka hujaokoka. Kwa hiyo mimi nikwambie mwanadamu, nisiongee sana, lakini yangu ni hayo. Wewe jua tu kwamba mimi nikikuta una hali yoyote mbaya, una hali yani una uovu wa aina yoyote, mimi itakuwa ni mimi kuleta habari. Mimi itakuwa mimi kuleta neno. Mimi ni uta mi sitakufumbia macho eti huyu ni mtu mzima, pengine sijui hizi mnazoita hekima hizi za wazungu hizo mnazoita hekima za kizungu, eti usimwambie, usiongee mbele za watu. Mtu kakosea, usiongee mbele za watu. Ili neno linasemaje? Ili andiko Timotheo 5 mstari wa 20 linasemaje? Nafahamu kuna wachungaji fulani, kama kijana fulani akiibuka kwenda kutaka kunena maneno ambayo ni unaona kweli unayafanyaga kwa siri, una mzima. Wakati mwingine umpe hata kipindi cha kuhubiri, kwa sababu najua atakutumbua, atatumbua jipu ambalo lilikuwa limevimba. Watu atatumbua. Yaani ukishaona tu kuna kijana fulani ambaye ni kama anataka kugeuza watu wajue ukweli ambao wewe uliuficha siku nyingi, unanyang'anya, yaani umpe hata kipindi siku nyingine. Kwa nini? Ni kwamba unaogopa atafunua ukweli ambao wewe uliuficha watu wafahamu. Sasa wewe unayesema kwamba wewe sio hekima kunena mbele ya watu. Sijui sio hekima kunena mbele ya watu, sio hekima hiyo, sio hekima. Hekima, unajua hekima naifahamu. Mimi naamini hekima ya kweli. Hekima ya kweli ni kunena mbele ya watu, watu wafahamu uovu. Sio kuficha ficha. Sasa andiko lina ngoja nirudie kusoma tena ili uelewe. Wewe unayesema kwamba sio vizuri kunena mbele ya watu mtu akifanya uovu. Timotheo 5 mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, ili na wengine waogope. Ina maana uwakemee mbele ya wote ili na wengine washituke kwamba kama hili ni baya basi sitarudia tena kufanya. Sasa wewe unaita pembeni mshirika wako, unamuita pembeni, awe huyo unamharibu. Huyo unamharibu, ila hujui kwamba unamharibu. Kwa sababu atajua kwamba kama hajasema mbele ya watu basi kesho naenda kufanya uzinzi tena. Kwa sababu mchungaji ni kama wewe unaficha uovu. Yaani wewe utadaiwa roho za watu, wewe utadaiwa roho za watu, kwa sababu kama yeye amefanya uovu afu unaficha, afu unamwambia wewe endelea kusali kanisani utakuwa unanipa fedha niwe na kufichia mabaya yako. Hakuna. Wewe ni pagani na ni shetani. Ni shetani furu. Neema Kristo iwe nawe. Amen.